Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limepata mafanikio makubwa katika operesheni zake zinazoendelea na usikilizwaji wa mashauri ya kesi zake katika mahakama zetu zilizopo mkoani Morogoro. Katika operesheni za usalama barabarani, kama mtakumbuka, tulikuwa na tukio moja la ajali hivi karibuni. Kwa hiyo niseme tu katika operesheni hizo jumla ya watuhumiwa 10 wa makosa ya usalama barabarani wameweza kukamatwa. Sehemu ya watuhumiwa hao yupo Bwana Samson Uwiringiyimana. Huyu ni raia wa nchi ya Rwanda, ana umri wa miaka 35, ni dereva. Huyu ni yule dereva ambaye alihusika kwenye tukio la ajali ambalo limetokea wilaya ya Mvomero eneo la Dakawa juzi pale ambako isababisha vifo vya watu 7. Kwa hiyo naye aliweza kusakwa kwenye hiyo operation na kufanikiwa kukamatwa, na kwa sasa hivi yuko anaendelea na hatua zingine za upelelezi kusudi kukamilisha shauri lake. Lakini tuna watuhumiwa wengine 9 ambao wamekamatwa wakiwa na makosa mbalimbali ya usalama barabarani, hasa wanaoendesha magari ya masafa marefu na magari ya abiria. Hao walikamatwa wakiwa wamelewa pombe. Kwa hiyo wamepimwa na kwa sasa leseni zao zimezuiliwa, zimefungiwa kwa mujibu wa sheria na wametakiwa kurudi kwenye vyuo vya mafunzo kwa ajili ya kujielimisha zaidi. Kwa hiyo naomba tu kutoa shukrani kwa wananchi ambao wametusaidia kupata taarifa mbalimbali na hasa zilizopelekea kumkamata huyo dereva aliyesababisha ajali mbaya. Waendelee kuliamini jeshi la polisi na wazidi kutoa taarifa, na sisi tutaendelea kulifanyia kazi. Lakini watake madereva ambao wanatumia barabara za mkoa wetu wa Morogoro na sehemu zote nchini kuendelea kuzingatia na kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepusha matukio ya ajali ambayo yanaletea fadhaa kubwa jamii ambayo tunaitumikia. Asanteni.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.